Polisi jijini Las Vegas nchini Marekani wamemkamata memba wa kundi la rapper Young Thug. Actually hii ni label, music label, lakini according to kesi iliyokuwa mahakamani kuhusiana na Ghana kutaja kuweka wazi kuhusiana na hii lebo ni kwamba Young Stoner Life ni kundi la kihuni, genge la kihalifu, lakini wakina Young Thug wao wanaita lebo. Hii ni baada ya kutokomea. Huyu mshikaji amekuja kukamatwa baada ya kutokomea au niseme kukimbia toka mwaka 2022 mwezi Mei. Mshikaji anaitwa Jimmy Winfrey maarufu kama Pee Wee Roscoe. Alikuwa akitafutwa toka mwaka jana by the way, baada ya kuhusika kwenye kesi iliyokuwa ikimkabili Young Thug, au niseme iliyokuwa ikikabili hilo kundi la Young Stoner Life la Young Thug. Jimmy pia aliwahi kufungwa mwaka 2015 kama unakumbuka vizuri, kwa kushambulia basi la rapa Lil Wayne kipindi yupo kwenye ziara ya muziki. Alimaliza kifungo chake mwaka 2020 ambapo alikaa miaka kama 5 hivi, na hivi sasa anakabiliwa na kesi iliyokuwa ikijumuisha kundi la Young Stoner Life, yani kesi yao si unaikumbuka ile ya umiliki wa silaha lakini pia uhalifu, genge fulani la kihalifu na nini. So yeah, Young Thug mpaka sasa hivi yuko jela na yuko jela, ametoa albamu yake akiwa jela na nini. So huyu mshikaji naye amekamatwa. So lolote linaweza likatokea. Nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Bye bye.